Hali zenu? Vipi hali za watoto wagonjwa? Ah, waleteni humu ndani sasa. Haya, nakaa wapi?
Unakaa Kamsini.
Kitongoji?
Kamisi.
Anaumwa nini?
Anachemka na kutapika.
Ameanza lini?
Ana wiki moja.
Hebu tumuone. Mtoto vipi? Ya mama. Mbona ana siku nyingi sana huyu mtoto? Mbona ana siku nyingi sana? Hmm? Umemchelewesha sana kumleta hospitali. Wanyinyi Wasukuma mkoje? Mtoto mpaka amekonda kafika hatua hii.
Tunampeleka,
Sikakonda sana.
tunampeleka, tunapigwa matonge.
Eh? Sasa hivi yani kwanza maji kamaliza, anatakiwa kuongezwa maji, alafu malaria sana na minyoo sana, mtoto makonda kajihalishia bila kumleta hospitali. Huyu ni wa sindano mpaka sindano, huyu ni wa sindano mpaka 10, anatakiwa kulazwa. Hmm? Hebu mshikilie mtoto tumchome sindano. Mlete mtoto hapa. Kazi hapa. Mtoto mpaka akafikia hatua ya hivi. Hmm? Chome sindano ya kwenye bega, mlete, muinue mkono. Muinue mkono. Muinue kabisa hivi na kichwa kionekane huko. Unaona mpaka umeanza kuangusha hapo. Muinue kabisa. Nasubiri tena tumpe na dawa nyingine. Hmm? Haya, hebu mbebe sasa. Umnyonyeshe na kumnyonyesha sababu hiyo dawa tumemchomea ni kali sana. Nyonyesha hapo huyo mtoto. Mpa nyonye kabisa, hiyo dawa ni kali. Ah, tulia tulia mtoto. Unaona kichwa kimechemuka sana. Eh? Unaona sasa? Mwe mnawawaisha, yani mtoto ukimwona tu ameugua unawahi hospitalini. Sasa mpaka una kelele unafanya hivyo mpaka mtoto usiku saba. Eh? Unakuja mpaka mwili unaona ulivyofika. Hebu mubebe sasa. Mbebe juu. Wende kaka huyo apewe kitanda kabisa akalazwe kabisa. Mbebe vizuri, mbebe mwangalizie kwa, mbebe vizuri, mpe na nguo yake safi. Eh. Haya, pita huku. Haya, mwingine hapo nje. Unaitwa nani? Tambi. Unakaa wapi?
Igalula.
Mgonjwa vipi? Hali yake?
Bado.
Anaumwa nini?
Shingo.
Na mtoto mpaka ameugua na mlai bwana. Ameanza lini?
Alianza kesho.
Hii bwana mwe mnawaisha watoto. Hebu mbebe mtoto tumchome sindano. Natakiwa huyo na malonda sana huyu. Namtoe sana, toa nani? Toa kaputila. Haya, pita pita huko. Wengine hapo nje, mwingine hapo nje, wai. Maana hata nazo bana zinapita. Fanya haraka hapo nje. Ehe, unaitwa nani huyo mtoto?
Naitwa Kapongo.
Unakaa wapi?
Nakaa Igalula.
Anaumwa nini?
Kichwa.
Ana siku ngapi?
Na siku moja.
Haya. Ngata hapa nataka sindano moja tu. Tuweze tukamrudia huyo sindano moja tu. Mlaze mbebe vizuri kabisa, beba hivi. Laza vizuri. Laza mtoto huko. Mpe huko. Mpiga la sindano huko. Pita huko. Hiyo sindano moja tu anaenda nyumbani. Kwa alazi huyo. Haya, mwingine hapo nje.
Nasata malonda dogita.
Ulesata malonda.
Eh.
Wandije nani?
Masuli.
Eh, wengine hebu soka hapa. Hali vipi? Unakaa wapi?
Galula.
Unaitwa nani?
Ng'wali.
Malonda wewe tutakupa PPF tu. Ulina malonda mambo.
Eh.
Kama wenda kukage kile dakita lya niyo na malonda lya nina bukota bokungwa mara tatu kulushiko. Eh, kimo kamo kimo kimo. Una malonda. Eh, unasikia lakini? Una malonda. Eh, haya. Mwingine hapo nje vipi? Eh, bale bakitela kwa nani?
Nasata mda.
Eh, le malonda. Le kolola. Usata mda.
Eh.
Ehe. Unaitwa nani? Wewe unajilemba mwana nani? Unajilemba mwana nani?
Nani?
Eh. Ulisata munda. Eh. Haya. Njoo hapa nikuone. Unasoma lakini? Unasoma darasa la ngapi? Waambie wazazi wako wakusomeshe. Nyinyi Wasukuma si hamtaki kusomesha somesha watoto. Waambie wazazi kwamba daktari amesema kwamba nisomesheni na mimi nataka niwe dokita huko mbele, au sio? Waende ukawaambie huko hivyo wazazi, maana Wasukuma hawataki kusomesha watoto. Usome shule. Nyinyi ndio tunawategemea huko mbele. Haya, sawa sawa. Sasa wewe tutakupa tu sindano. Utakiwi kuchomwa sindano make hali sio mbaya sana. Nzuri. Aha, na tutakupa tu dawa ya kwenda kutumia huko nyumbani. Au sio? Tupe tu dawa ya kutumia huko nyumbani. Hii hapa sasa, waambie kwamba utatumia mara tatu asubuhi moja, mchana, jioni, au sio? Eh, waambie hivyo watoto, nataka daktari amesema nisome, niendelee na shule.
Tabia ya Wasukuma hamtaki kusomesha watoto. Ah. Haya, mwingine hapo, kuna mwingine hapo nje. Mwingine hapo nje. Naona wameisha. We mtoto mwenye mtoto aliye ameandikiwa sindano 10 na anatakiwa kulazwa. Hebu mlete hapa tumuone vizuri. Sasa hivi naona kazi imeisha. Mlete mtoto tumuone vizuri hali yake. Sijui imeendaje. Hebu muweke hapa mezani hapa tuone na hali yake inaendaje. Mlaze hapo, mlaze, mlaze, mlaze. Huyu mtoto anatakiwa kulazwa kabisa. Muangalizie kwa hivi. Na kichwa chake sijui amekula lakini.
Ananyonya.
Ah, au anakula nakula. Hebu mkalishe hapo mezani, mkalishe akae kabisa. Angalie huko mlangoni huko tuone kama hali yake inaenda vizuri. Mkalishe kabisa hapa. Tuone kizuri hali yake sijui inaenda vizuri. Mkalishe hivyo. Akae kabisa vizuri. Sasa mbona bado analala hivi? Ina maana hali yake bado sana eti. Hivyo sasa. Ameshinda kukaa. Hebu tulia. Tulia hapo tukuone mtoto. Naona? Mnawachelewesha mna watoto, mwe mnawaisha kuleta watoto. Unaona mtoto mpaka amefikia hatua hii. Kwanza hata raha hana, kula hali. Sasa huyu anatakiwa yani usiku tu sindano za usiku zitakuwa mpaka 3 ili kusudi mwili wake utoke vizuri. Ah, jamani, yani shida sana hapa duniani. Ah, dunia ni ya kuacha hivyo hivyo tu, na dunia ni kubwa. Yani mama kajifungua, yani mtoto mfano wa mbwa. Ah, yani mshangao mkubwa sana. Utafikiri igizo. Pole sana mama si. Pole sana, ila kwa kuwa na wewe umeamua kumlea basi. Kama Mungu naye alikupa hivyo ndio hivyo. Basi atapona tu. Anaitwa nani?
Naitwa Jumanne.
Ah, Jumane. Jumane. Yaani hata kuongea haongei sasa. Ana miaka mingapi?
Kana miaka 5.
Miaka 5. Jumane, utapona tu, utapona tu. Tukufanyie tena maslahi mengine. Tujaribu kupima pima. Hebu mlaze chali tumpime na huko na huko na huko tumboni. Mlaze chali, alale chali kabisa. Tumpime na tumboni huko. Tumpime na huko na kifuani. Tuweke kipimo. Toe kabisa kwa hivi. Haya. Tuone kama lauda kama atahitajika kupasuliwa, basi apasuliwe. Simweke. Basi mtandaze hivi tumpime. Weka hebu idia kwa hivi. Basi leta hiyo nani kalamangu imeangusha mfuniko. Sema tumpime vizuri. Haya. Kusha kwa hivi. Haya. Naona hali yake ni nzuri, naona mbona tulia sana masikio, kwenye mdomo penyewe tumuone na maronda sana. Haya, mtoe mpeleke kitandani akarazwe. Tumpe sindano mpaka 3 huko usiku. Na unaweza ukakata huko sasa. Tayari kabisa.